Mashekhe hawa kina Abu Hanifa rahimahullah, Malik rahimahullah, Shafi'i rahimahullah, Ahmad bin Hanbal rahimahullah, hawa wote wamekataza kufuatwa. Tupo eh? Wamekatazwa nini? Kufuatwa. Wenyewe wamekataza. Sasa weye unayesema wapigania kwamba wafuatwe, basi wewe wapita wao kwa elimu. Maana la kushangaza, unamkuta mtu ndo ajaribu kuwatetea, si ndio? Awatetea, maana ukisema hawafai kufuatwa, sio kama umewadhalilisha fulani, kumbe wenyewe ndo wamesema hivyo. Wewe watetea kauli zao zenyewe, za wao wenyewe. Basi atokea mtu aona yeye atetee kwamba wafaa kufuatwa na hivi na hivi. Tupo eh? Sasa wewe ukisema mbona wapingana na wao wenyewe? Ikiwa shekhe mwenyewe asema mimi nsifuatwe, tupo eh? La tukalliduni wala tukallidu Malika wala Auzaiya wakhudhu min haithu akhadhu. Kwa mfano Ahmad bin Hanbali asema msinifate mimi wala msimfuate shekhe wangu Malik wala Shafi wala Auzai, fuateni walipofuata wao. Wao wana pahala walifata, na nyinyi fateni hapo. Sasa ikiwa wao wamekataza, wewe waamrisha, weye na wao nani aliyekuwa sahihi? Utasikia wao wamezidi zaidi, sasa lazima tuwafuate. Sasa wao kama wamezidi zaidi, wao ndio wamesema hivyo. Tuko pamoja eh? Lakini tunaposema hawafai kufuatwa, tufahamu pia, tusijifanye hatuelewi. Si maana yake kwamba tusisome taaluma zao. Kama tunavyoona hapa, katuambia vipi kwamba wao wamejitahidi kutumia wasaa wao wote kuwaelewesha watu dini yao na kuwaongoza. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuwasoma. Tukishawasoma kwamba wasemaje kwenye masala fulani, wewe uchague masala ile ambayo itakuwa iko sahihi, ufanyeje? Ndio ufuate pale, hujawafuata wao. Na ndio maana wamesema idha sah hadithi fa madhhabi, ikisha si hadithi mimi ndio madhehebu yangu, sina dhehebu langu. Hivi nyie mkisikia kwa mfano jamani, ukisikia Shafiia, hal kana Shafi'i Shafiia? Huyu Shafi alikuwa mshafi? Au idha qila Malikia, hal kana Maliku Malikia? Huyu Maliki alikuwa ni Maliki? Shafi alikuwa ni mshafi? Au ni wale waliokuja huku nyuma, wao ndo wakajigandisha pale tu wakajinasibisha Shafiia? Allah amesema itabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, siku ya siku watakuja kuwakataa wafuataji, watakuja kukataliwa na waliowafuata. Umamfata mtu, Allah sema tabarra alladhina tubi'u, watakuja kukataa waliofuatwa. Kuwakataa nani? Min alladhina tabau, kutokana na wale waliowafuata. Waraau adhaba, na watakujaonyeshwa adhabu yao ya kitendo chao cha kufuatafuata pasi na msimamo sahihi. Watakapoonyeshwa adhabu, watakataati bihimul asbabi, yale mafungamano yatakatika, mie fulani, mie fulani, yatakatika. Wakala alladhina tabau, watakuja kusema wafuasi, lilladhina tubiu, kuambia waliowafuata, lau anna lana karratan fanatabarrau minkum kama tabarrau minna, tungepata kurejeshwa mara ya pili ulimwenguni, tungekukataeni kukufuateni kama ambavyo leo mwatukataa hapa sisi. Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim, sema vile vile Allah atawaonyesha matendo yao ni majuto matupu juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, sema na hawatatoka motoni. Kauli za maulama zipo nyingi jamani, hawa watu wamesema kauli zao, kila mmoja akasema kauli tele ambazo anaonyeshea kwamba hataki vipi kufuatwa. Kwa tukisema kufuata, manake kule kujinasibisha we na dhehebu kwamba mie fulani ndio wafuata pale, kama ni maasumina, ndio kichozungumzwacho. Si kwamba wewe hupaswi kumsoma Shafi au Maliki anasemaje katika masuala ya kielimu ili na upate kutanuka kielimu, hilo halijakatazwa.
Na wao wayajua hayo, ndio maana wakakataza. Kwa walikuwa yanhauna, walikuwa wanakataza jamani. Maneno mimi nanukuu, mkinijibu mie mwanionea jamani. Wakanu yanhauna an taklidihim, walikuwa wao wakikataza kufuatwa wao. Wayakulun, na wakisema hivi, la yajuzu li ahadin, wametumia nakira, li ahadin, haifai kwa yoyote, li ahadin, kwa yoyote haifai, an yakula qaulana, kusema kauli zetu sisi, min ghairi an ya'rifa dalilana, pasi na kujua dalili yetu sisi tumetoa wapi. Haifai, kasema haifai kwa yoyote kusema kauli zetu kwamba kuna imamu kasema hivi na wewe ukaenda ukasema fulani asema hivi, ukaisema ile kauli ya imamu wakati wewe hauelewi imamu yule dalili ya kusema vile kaitoa wapi. Ina maana ili wewe uhalalikiwe na kusema hiyo kauli, iwe wajua kwamba huyu kaisema hii kaitoa kwenye ushahidi upi, hapo itakuwa yafaa. Na hapo ukisema hujamfuata yeye, umefuata pale alipochukua yeye. Imam Maliki rahimahullah yeye amesema hivi, innana basharun, jamani yeye sisi maimamu ni binadamu, nukhtiu wa nusibu, asema twakosea na saa nyingine twapatia, lakini si kila yote kwamba twapatia, saa nyingine twapatia, saa nyingine twakosea. Kwa hiyo akasema fandhur fi rai, hebu fuateni huu rai na kupeni. Fakullu ma wafaka alkitaba wa sunna, kila ambalo sisi tumelisema au tumelifanya likawa linaendana na Qur'ani na sunna, fakhudhuhu, hilo chukueni. Na ukichukua hilo utakuwa hujamfuata yeye au umechukua Qur'an na nini na sunna. Lakini wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna, na kila ambalo halikuendana na Qur'ani na sunna, faturukuhu, liacheni. Kwa ina maana msingi wewe ili uwafuate hawa unatakiwa uwe na macho, uwe na macho ya kuweza kujua kwamba akasema hivi, hivi bwana alivyosema nse, kwa sababu itakuwa katoa kwenye aya fulani. Sasa kama huna macho utajua kwamba hii kauli yatoka kwenye aya fulani au hadithi fulani. Uwe na macho ya kuona. Inshallah wajibu tena na hiyo. Wayakuluna la yajuzu li ahadin, wanasema haijuzu kwa yoyote, an yakula qaulana, kusema maneno yetu sisi, min ghairi an ya'rifa dalilana, pasi na kujua dalili yetu. Ndio maana kule nyuma nilisema tuna tabia kutoa fatua. Fatua hazifai ila ujue, kwa sababu eti shekhe fulani katoa fatua, wewe enda chukua fatua ya shekhe ulioiona kitabu fulani uenda mtwika mtu. Tushasema hicho kitu jamani hakifai, kwa sababu yategemea tofautiana na mtu na mazingira na maeneo yenyewe. Ili uichukue umpachike mtu, ndo kama ilivyosema, iwe wajua yeye aliyesema kasema kwa misingi ipi, na misingi hiyo iwe yafanana na misingi hiyo ya huyo utakayempa. Uwe na kipimo hicho, wanaita watasema mi'yar, kipimo cha kupimia kwamba huyu alisema hivi na hivi alivyosema, hii itakuwa kajenga hoja kwenye aya fulani au kachukua kwa hadithi fulani, halafu ujue hiyo hadithi aliyochukua, je, ni sahihi au si sahihi? Ni sahihi. Sawa, kama ni sahihi, lakini alisema hivi kumwambia nani, au katika mazingira gani, au katika wakati gani? Ukishajua mazingira gani na wakati gani, iwe mazingira hayo yaendana na hayo, basi sawa, chukua hiyo, pachika. Lakini mazingira tofauti, wewe uchukue fatwa kwa kuwa shekhe kasema, wewe na wewe ndasema a. Nilipoyasema mie haya naonekanwa kama nasema mie. Ndio hapa sasa tuwakuta maneno ya maulama wenyewe wanasema kwamba ni haramu kwa yoyote, haifai kusema maneno yetu kwamba eti wewe uje useme kala imamu fulani kasema hivi shehe fulani. Ili useme hivyo iwe wajua kasema hivyo kwa ushahidi upi. Lakini madhali haujui, yasema la yajuzu li ahadin, haijuzu kwa yoyote, an yakula kaulana, kusema maneno yetu sisi, min ghairi an yarifa dalilana, Pasi na kujua dalili yetu tumetoa wapi. Wao ni binadamu pia. Imam Malik kwa mfano rahimahullah, siku moja yuko darasani, aulizwa swali la takhlili la asabi fil wudhu, swali la kuwasua vidole katika kutia udhu, kuwasua hivi kwenye vidole vya miguu na mikono, katika kutia udhu kuna kitu kuwasua, ile kufanya hivi kwenye pachi kwa za vidole. Aulizwa ili jambo, imamu, vipi lipo? Akapinga kata kata, asema hiyo hakuna, ni uzushi. Katika wanafunzi aliyokuwa wamo mule kuna mmoja tumbo la mtafuna, imamu asema vile, kwa sababu ye ajua kuna hadithi kashaisoma sehemu, lakini kwa sababu ni mwanafunzi aliyepata mafunzo mazuri, akamwacha shekhe akafundisha mpaka akamaliza, anaondoka akamfuata shekhe pembeni, akamwambia shekhe, lakini mie kuna hadithi tuliisoma sie pahala fulani. Akaamuza iko wapi? Hebu nionyeshe. Akaonyeshwa. Aliposema mie sijaiona, ndo kwanza naiona leo, hadithi nzuri tu. Aliporudi darasani mara ya pili akaamrisha kuwasua. Juzi alikataza, leo sasa afanyaje? Anaamrisha. Ni kwa sababu alikuwa vipi? Hajajua. Ndio maana nikasema kwamba tuna baadhi ya ufahamu sisi ambao sio. Miongoni mwa ufahamu sio, sisi twafahamu kwamba kama ni shekhe au imamu hadithi zote azijua yeye. Si kweli? Hata wale masahaba, basi si kwamba masahaba kuna sahaba japo mmoja aliyekuwa hadithi zote azijua, si kweli. Ziko hadithi ambazo alikuwa hazijua, azijua wengine.